Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa na mpenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, leo ni siku nyingine ambayo kwayo tunamshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi alladhi allama adama alasmaa kullaha wa khalaqa ash-shayatina wal maradda wa bil asma'ihi tadhallaha wa ashhadu an la ilaha illa Allah sakhkhara ash-shayatina wal jinna lil insan wa arsala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam binuri al-Quran. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi lighulil mayamin, ama ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kutaka ziada ya rehma zimshukie kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mkadima wetu unasema alhamdulillahi alladhi allama adama alasmaa kullaha. Shukurani za dhati ziende kwa Allah tabaraka wa taala ambaye yeye kwa nguvu zake alimpa elimu ya kujua au ya ujuzi baba yetu Adam ya kila kitu, kujua kila kitu, kufahamu kila kitu, kiasi ambacho malaika hapo mwanzo walikuwa hawafahamu. Miongoni mwa vitu ambavyo mwanadamu alifahamishwa ni yeye ametokana na udongo, na ardhi hii kutajika hapo kwa mara ya kwanza kwamba ni ardhi. Malaika kwamba umeumbwa na nuru na majini wameumbwa na moto. Sasa wewe ambaye umeumbwa na ardhi, je, ulishawahi kutumia elimu ambayo asili yake ni urithi kutoka kwa baba yetu Adamu alayhi salam, urithi ambao amewekezwa ndanimwe na Allah tabaraka wa taala kama tunu, kupingana na yale ambayo waliokuwa yanasema malaika? Je, ushawahi kutumia fikra zako wewe unataka kuwa nani ikiwa wewe asili yako ni ardhi, ardhi ambayo ina matabaka tofauti tofauti na ina thamani tofauti tofauti? Miongoni mwa ardhi ambazo zina thamani kubwa katika ardhi hii au katika dunia hii, inaweza ikawa ni ardhi ambayo ipo Afrika, lakini ipo Afrika tena polini, ndani vijijini, lakini ikawa ina thamani ardhi hiyo kuliko ardhi iliyoko UK, ardhi iliyoko Marekani, ardhi iliyoko sehemu yoyote duniani. Je, ushawahi kutafakari wewe unataka kuwa nani? Ushatafakari unatamani kuwa katika ardhi ipi, thamani yako? Lakini ardhi hiyo hiyo ambayo ipo Afrika vijijini, yenye thamani sana, wale ambao wanatengeneza miji yao, wanatengeneza thamani ya ardhi zao kwa majengo marefu, thamani ya biashara kubwa na mambo mengine. Wale mabepari wana uwezo wa kutelemka na kushuka, wakaja katika nchi yako ya Afrika, wakaja katika kijiji ambacho kina thamani, ambapo huenda we Mwafrika mwanakijiji wa eneo hilo usijue kwamba pale kuna thamani kubwa. Wao wakaja wakaleta vipimo vyao vikapima, wakagundua hapa kuna hazina kubwa, basi wanaweza wakaja wakachimba, wakachukua ile thamani ya ardhi ambayo iliyoko hapo, ambapo ni dhahabu, fedha na vitu mfano wa hivyo, lakini pia Tanzanite katika ardhi ya Tanzania na vitu vingi, lulu, marjani, wakabeba wakapeleka kwao. Mwisho wa siku ile thamani au ile ardhi ikaondoka thamani, ambapo ilikuwa ni ardhi yenye thamani kupitia kitu fulani, ambacho kitu hicho ni yale madini yaliyoko pale. Mwisho wa siku ile ardhi ikabaki kuwa ni matundu, ni mashimo, ni ardhi isiyofaa kujengeka, kwa sababu hata ukijenga basi kutokana na mashimo na ile mikiki ya kuchimba ardhi na kutifuatifua inaweza kapelekea ile ardhi kazama, kwa ardhi ile imekuwa tayari haina thamani. Je, wewe ni ardhi ambayo ilikuwa na madini mazuri? Ni ardhi ambayo ilikuwa na thamani kubwa, watu wanaitolea macho kutokana na hasad, sihiri, uchawi, wakaingia katika maisha yako, wakatumia nyota yako, wakatumia hazina yako, kisha wakaondoka wakakuacha mashimo mashimo, hata akili yako kikawaida ikawa haifanyi kazi. Ukiwa hauna mipango mingi ya maana, unapokamata basi yanakuja mambo mpaka inafikia mahala unabaki kuwa mweupe. Ushawahi kutumia akili? Je, thamani ya kiwiliwili chako unaweza kuifananisha na ardhi ambayo inaweza ikaja watu kutoka huko waliko wakaifanya kutoka kuwa yenye thamani ikawa haina thamani, kama vile ambavyo wewe asili yako pia ni ardhi. Allah tabaraka wa taala akatuumba sisi kutoka na ardhi, lakini kupitia baba yetu Adam ambaye yeye ndo asili hasa ya ardhi. Lakini mimi na wewe tumeumbwa kutokana na tonye la manii.
Ndio maana Allah tabaraka wa taala anatueleza alhata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaji nabtalihi faj'alnahu samian basira. Alhata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakika yalikatika miaka mingi, karne nyingi. Dahari, ukisikia dahari ni zaidi ya karne. Ukisikiliza karne ni zaidi ya miaka na masiku. Karne nyingi, dahari nyingi zilipita, lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu alikuwa si kitu chenye kutajika wala chenye kufahamika. Inna khalaqna al-insana min nutfa, hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na tonye la manii. Wewe mimi na wewe tumetokana na tonye la manii ambalo asili yake liliingia kwa mama yetu Hawa kutoka kwa baba yetu Adam, na baba yetu Adam min turabi, baba yetu Adam anatokana na udongo. Sasa wewe una thamani ipi? Na ukitaka kujua thamani yako ni ipi katika ulimwengu huu tunaoishi nao, au kurejesha ile thamani ambayo unahisi imekwisha kukupotea, imekwisha kuondoka, insha Allah endelea kufuatilia sehemu ya pili ya darasa yetu hii pendwa, ardhi na wewe. Je, sawa? Na je, ni ardhi ya maeneo gani? Una thamani kama vile ilivyo ardhi yenye madini ndani mwe? Au ni wewe ambaye umekuja umechimbwa chimbwa, mwisho wa siku umebaki mweupe, umebaki mashimo mashimo, kiasi ambacho haunufaiki chochote, licha ya kuwa wewe asili yako ni ardhi, ardhi ambayo yenye thamani kubwa sana. Namba za simu za kupiga ni alama ya kujumlisha, hii ni ya WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 658 914 771, alama ya kujumlisha 255 658 914 771. Hiyo ndiyo namba ya WhatsApp. Aqul lakum salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usikose sehemu inayofuata.